الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، نعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله تعالى فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى رسول الله صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها الناس عباد الله، katika الخطبة الماضية، khutba iliyopita, katika maneno ya Rasuli alayhi salatu wassalam, kama ilivyokuja hadithi aliyoitaja al-Imam al-Bukhari kutoka kwa Aisha, kadhalika ameitaja Imam Muslim kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam aliwaambia, muru Aba Bakrin an yusalli bin nas, muamrisheni Abu Bakri awasalisha watu. Tukasema katika kipande hiki kuna fadhila za Abu Bakar Siddiq radhiyallahu ta'ala anhu, na kwamba tutaijalia khutba hii kutaja baadhi ya al-ayat wa baadhi al-ahadith ambazo hujuza juu ya fadhila alizokuwa nazo Abu Bakar Siddiq radhiyallahu ta'ala anhu. Wa nahnu fi ashadd hajatin ila tarqi hadha al-mawdu', na sisi tunahitaji kubwa katika kugonga mlango wa maudhui hii, kwa sababu ya yale ambayo huyasikia ya kejeli na matusi, dharau juu ya hadha al-khalifatu ar-rashid, juu ya khalifa huyu muongofu kutoka kwa a'da'ul Islam wa a'da'ul milla, maadui wa Uislamu na maadui wa milla hii, milla al-Muhammadiyya, dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, mashia wal malahida, ambao humzungumza vibaya Abu Bakar Siddiq radhiyallahu ta'ala anhu, na kwamba yeye alisilimu kwa unafiki, hakuwa mkweli, na kwamba alikuwa ameficha katika kanzu yake sanamu ambalo analiabudia kinyume cha Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo tulipopata mnasaba wa kutaja katika ile hadith na Rasuli kuonesha fadhila za Abu Bakri, na anajua kwamba yupo Umar, na anajua kwamba yupo Uthman, na anajua ya kwamba yupo Ali na mtoto wake Al-Hasan wal Hussein, lakini alisema muru Aba Bakrin, muamrisheni Abu Bakri awasalishe watu. Mbali na walioyasema wake zake kumtolea udhuru Abu Bakri kwamba Abu Bakri yuko kadha, Abu Bakri yuko kadha, baada akasema muru Aba Bakrin an yusalli bin nas. Ayuha an-nas ibadallah, Abu Bakri huyu wengi wanadhani kwamba Abu Bakri ndilo jina lake, lakini uhakika wa mambo kwamba jina lake anaitwa Abdullah ibn Uthman ibn Amir ibn Amri ibn Ka'bi ibn Sa'di ibn Taymi ibn Murra ibn Ka'bi ibn Lu'ay ibn Ghalibi ibn Fihri. Na Fihri huyu ndiye Quraish. Na haya ameyataja al-Imam Abu Nuaim kwenye kitabu chake Ma'rifatu Sahaba kwamba hii ndiyo nasab ya Abu Bakr Siddiq Abdullah ibn Uthman ibn Amir ibn Amri mpaka mwisho wake, na kwamba nasaba yake Abu Bakr Siddiq ukitazama na nasaba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam utaona ya kwamba yaltaqi ma'a an-nabii sallallahu alaihi wasallam fi jaddihi as-sadis Murra ibn Ka'bi ibn Lu'ay ibn Ghalib ibn Fihr, kwamba Abu Bakr Siddiq ukishikilia nasaba yake kuifuata utakutana na anayeitwa Murra ibn Ka'b, na ukiishika nasaba ya Rasul alayhi salatu wassalam mbeleni utaona kuna Murra ibn Ka'b. Kwa hiyo Abu Bakr Siddiq radhiyallahu anhu anakutana na Rasul alayhi salatu wassalam kwa babu yake wa sita Murra ibn Ka'b ibn Lu'ay ibn Ghalib ibn Fihr. Ayuha an-nas ibadallah, Abu Bakr huyu amesifiwa na Rasuli alayhi salatu wassalam kwa wasifu wa as-Siddiq, kwa wasifu wa as-Siddiq. Hili kwake ni daraja la juu kabisa, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala ametaja katika Qur'an kwamba wako watu wanaomwamini Allah, wanaoamini mitume wake, hao ndio as-siddiqun. Walladhina amanu billahi wa rusulihi ulaika humus siddiqun. Na wale wanaomwamini Allah wakamwamini mtume wake, hao ndio as-siddiqun. Wingi wa neno as-siddiq. Rasul amemwita Abu Bakar Siddiq radhiyallahu ta'ala anhu. Hadithi aliyotaja al-Imam al-Bukhari kutoka kwa Qatada kwamba Anas ibn Malik radhiyallahu ta'ala anhu hadathahum, amewahadithia matabi'in kwamba Mtume alayhi salatu wassalam, kwamba Rasul alayhi salatu wassalam alisema kumwambia Abu Bakri au kuiambia jabal la Uhud. Ametaja hii hadith al-Imam At-Tirmidhi na al-Imam Ibn Jarir na al-Imam Al-Hakim pamoja na al-Imam Al-Baghawi katika tafsiri yake, na ameitaja kadhalika al-Imam Ahmad katika Musnad kutoka katika njia ya Malik ibn Mighwal kutoka kwa Abdurrahman ibn Sa'id ibn Wahbi. Anasema kutoka kwa huyu bwana, kutoka kwa Aisha mke wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, anasema Aisha, sa'altu an-nabiyya sallallahu alayhi wasallam an hadhihi al-aya, nilimuuliza Mtume sallallahu alayhi wasallam kuhusiana na aya hii inayosema walladhina yu'tuna ma atau wa qulubuhum wajila, na wale wanaotoa vile walivyopewa na Allah ilhali mioyo yao inawoga. Wanatoa mali, wanatoa sadaka, lakini bado wana hofu juu ya kwamba amali yao hii huenda istakabaliwe kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Akasema Aisha kumuuliza Rasul alayhi salatu wassalam, ahum alladhina yashrabuna al-khamra wa yasriqun, hawa ni wale ambao wanakunywa pombe na wanaiba, wizi, kadhalika walevi, lakini wanatoa wakati huo huo wanamuogopa Allah. Ni wale wanaotoa alafu wakanywa pombe na wakaiba ya Rasulullah. Ndio hao anaowakusudia Allah kwamba wanatoa alafu wanawoga juu ya kutakabaliwa kwa amali zao. Akasema Rasul alayhi salatu wassalam, la ya binta Siddiq. Hii ndio mahali shahid kwamba Abu Bakri ni as-Siddiq. Hapana, sio hao, ewe binti wa as-Siddiq. Kwa hiyo Rasuli alayhi salatu wassalam anathibitisha Kwamba baba yake Aisha ni as-Siddiq katika as-Siddiqun anaowataja Allah katika Qur'an, kama alivyomtaja mama yake Isa akasema wa ummuhu siddiqa, na mama yake Isa ni siddiqa. Ni daraja hili wanalitaja ahlul ilm kwamba daraja la as-siddiqiyya ni daraja ambalo daraja lake au hadhi yake fauqa martabati umumi almu'minin, liko juu ya ngazi za waumini wote. Yani kama kuna waumini basi wa juu yao ni yule ambaye ni as-siddiq. Kadhalika waduna martabati al-anbiya, daraja la as-siddiqiyya liko chini ya daraja la manabii. Kwa maana zungumzia mitume, kisha zungumzia manabii, kisha wataja as-siddiqun kina Abu Bakar as-Siddiq. Na Aisha ni as-siddiqa, baba yake ni as-Siddiq, na mama yake Isa mwana wa Maryam ni as-siddiqa kama alivyotaja Allah katika Qur'an, wa ummuhu siddiqa, na mama yake Isa ni siddiqa. Kana yaakulani at-ta'am, wawili hawa mama na mwanawe walikuwa wanakula chakula, mpaka mwisho wa al-ayat. Ayuha an-nas ibadallah, na ile hadithi aliyotaja al-Imam al-Bukhari kutoka kwa Qatada kwamba Anas ibn Malik amewahadithia kwamba Rasuli alayhi salatu wassalam saida Uhuda, aliupanda mlima wa Uhud. Rasuli ameupanda mlima wa Uhud ambao uko shimali ya mji wa Madina, na wanasema ahlul ilm umeitwa Uhudi kutokamana na ahadi. Ahad ni mmoja, umeitwa Uhud litafarrudihi anil jibal, kwa kuwa mlima huu umejitenga na milima mingine, uko peke yake, ukaitwa Uhud. Mlima huu Rasuli alayhi salatu wassalam ameuthibitishia mahaba, akasema Uhudun jabalun yuhibbuna wa nuhibbuh. Uhud huu ni mlima unatupenda mlima huu na sisi tunaupenda mlima huu. Na dalili kwamba mlima wa Uhud ulikuwa ukimpenda Rasul alayhi salatu wassalam na ukiwapenda masahaba ni hii hadithi aliyoitaja Anas ibn Malik radhiyallahu anhu akiwahadithia kina Qatada kwamba Rasul alayhi salatu wassalam saida Uhuda, aliupanda mlima wa Uhud, wa Abu Bakr wa Umar wa Uthman, pamoja na Abu Bakar pamoja na Umar pamoja na Uthman, farajafa bihim, mlima wa Uhud ukatikisika, ukatingishika mlima wa Uhud. Wanasema ahlul ilm umetingishika mlima wa Uhud farahan biman raqahu min ash-shurafa, kwa kule kufurahi kwake juu ya kupandwa na watu watukufu, katikisika mlima wa Uhud. Akasema Rasuli alayhi salatu wassalam, uthbut Uhud fa inna ma alayka nabii wa siddiq wa shahidan. Uhud, tulizana Uhud, juu yako yuko nabii, juu yako yupo as-Siddiq. Hii ni mahalu shahid kwamba Abu Bakri ni as-Siddiq, aliyempa daraja hili ni Rasuli alayhi salatu wassalam. Thibiti, tulizana ewe Uhud, kwani juu yako yuko nabii, kwani juu yako yuko Siddiq, kwani juu yako wapo mashahidi wawili watakaouawa ni Umar na Uthman. Haya aliyasema Rasul alayhi salatu wassalam. Ayuha nasu ibadallah, Abu Bakar Siddiq fadhila zake ni nyingi, amezitaja Rabbul Alamin. Allah amethibitisha kwenye Qur'an kwamba Abu Bakri ni sahib wa mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam. Kampa hili jema katika athana wal madah, sifa kutoka juu ya mbingu saba, akasema subhana illa tansuruhu faqad nasarahu Allah idh akhrajahu alladhina kafaru thaniya ithnaini idh huma fil ghari idh yaqulu li sahibihi la tahzan inna Allaha ma'ana. Msipomnusuru Mtume Muhammad, anasema Allah subhana, illa tansuruhu, msipomnusuru faqad nasarahu Allah, alishanusuriwa na Allah.
Idh akhrajahu alladhina kafaru, pale alipofukuzwa akatolewa katika mji wake na wale watu makafiri, kina Abu Jahal, kina Abu Lahab, kina Umayya, kina Uqba, wakamtoa Rasuli alayhi salatu wassalam katika mji wake anaoupenda, ambao alikuwa akitoka kisha akautazama akaiambia Makka, wewe Makka, hakika Makka wewe ni katika miji inayopendeza mno mbele ya Allah. Hakika Makka wewe ni katika miji ya Allah ninayoipenda zaidi. Walaula anna qaumaki akhrajuni minki ma kharajtu, na lau kama watu wako wasingelinitoa na kunifukuza basi nisingelitoka. Allah anathibitisha hili kwenye Qur'an kwamba Allah amemnusuru. Nyinyi mkimtelekeza Rasul mkamnyima nusra, fahamuni alishanusuriwa na Allah. Idh akhrajahu alladhina kafaru, pale alipotolewa na wale watu makafiri. Thani ithnain, akiwa ni mmoja katika wawili. Idh huma fil ghar, walipojihifadhi katika pango. Hawa wawili wamejihifadhi katika pango ni Rasuli alayhi salatu wassalam, ni Abu Bakr Siddiq, Abdullah ibn Uthman ibn Amir. Idh yaqulu li sahibihi, aliposema Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, muda ambao walikuja mpaka pale kwenye pango walilojihifadhi, jabali au ghar linaitwa gharu Thaurin, jabali Thaur, amejihifadhi Rasul kabla ya kuelekea Madina, na alibakia pale siku tatu, kwa kuwa makafiri wa Makka walishatangaza kwamba watu watoke mitaani, watoke waende huku na kule, wamtazame, wamtafute Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na kwamba yeyote atakayewaletea Muhammad au kichwa cha Muhammad basi watampa zawadi ya kumpa ngamia wekundu 100, kwa maana wanataka kumtajirisha atakayefanya hayo. Wakafika wale watu sehemu ile, Abu Bakri akaona nyayo zao, akamwambia Rasul kwamba ya Rasulullah, wallahi lau kama mmoja wao atatazama unyayo wake la absarana, kwa hakika watatuona hapa ya Rasulullah. Mtume akamwambia Abu Bakri, ma dhannuka bithnaini Allahu thalithuhuma, dhana yako ikoje Abu Bakri kwa wawili ambao watatu wao ni Allah? Sisi tuna Allah, sisi tuna Allah subhanahu wa ta'ala. Idh yaqulu li sahibihi, aliposema kumwambia sahibu wake Allah kutoka juu ya mbingu saba, anathibitisha kwamba Abu Bakri ni sahib wa Rasulillah alayhi salatu wassalam. Ayuha nas ibadallah, hii ni fadla ya Abu Bakr. Lakini kadhalika Allah subhanahu wa ta'ala katika Qur'an ametaja fadla za Abu Bakr, akasema walladhi jaa bis-sidq wa saddaqa bihi ulaika humul muttaqun. Walladhi jaa bis-sidqi, na yule aliyekuja na ukweli. Ukweli ni la ilaha illa Allah. Amekuja na dini inayokuwa na nembo kuu ya la ilaha illa Allah. Yule aliyekuja na ukweli, ukweli ni la ilaha illa Allah, na aliyekuja na ukweli ni Rasulullah alayhi salatu wassalam, kama alivyosema Abdullah ibn Abbas, kama alivyotaja Al-Hafidh Ibn Kathir, wasaddaqa bihi, na akausadikisha ukweli huo. Wanasema aliyeusadikisha huo ukweli mpaka akawa ni As-Siddiq ni Abu Bakr As-Siddiq, kama alivyotaja Al-Imam Al-Kalbi na Al-Imam Abu Al-Aliya. Ayuha an-nas ibadallah, aya hii yaonesha fadla za Abu Bakr As-Siddiq. Walladhi jaa bis-sidqi, huyu ni Rasulullah, wasaddaqa bihi, huyu ni Abu Bakr As-Siddiq, kama walivyotaja mufassirun. Ayuha an-nas ibadallah, kadhalika Allah kwenye Qur'an anasema walladhi yu'ti malahu yatazakka wa sayujannabuha al-atqa alladhi yu'ti malahu yatazakka wama li ahadin 'indahu min ni'matin tujza illa ibtigha wajhi rabbih al-a'la wala sawfa yarda. Wanasema baadhi al-mufassirin kwamba aya hizi zimemshukia Abu Bakr Siddiq anayetoa mali zake ili kuitakasa nafsi yake, na ameyafanya hayo, hakuyafanya kwa ajili ya aje alipwe fadhila, bali ameyafanya hayo ibtighaa wajhi rabbih al-a'la, Kutaka kuuona siku ya kiyama uso wa Mola wake aliye juu. Wala saufa yarda, na kwa hakika ataridhia malipo ya Mola wake. Haya yameshushwa kwa Abu Bakar Siddiq radhiyallahu ta'ala anhu. Ayuha nasu ibadallah, baada Qur'an yatangaza fadhila za Abu Bakar. Allah anathibitisha kwenye Qur'an kwamba Abu Bakr ni katika watu wenye fadhila. Abu Bakr ni katika watu ambao wamepewa wasaa wa mali. Akasema subhana, wala ya'tali ulul fadli minkum was-sa'a an yu'tu ulil qurba wal masakin wal muhajirin fi sabilillah walyafu walyasfahu ala tuhibbuna an yaghfira Allahu lakum wallahu ghafurur rahim. Wasiape, wala ya'tali, na wala wasiape ulul fadli minkum, wale wenye fadhila na ubora miongoni mwenu, wasaa, waliokunjuliwa na Allah riziki. Allah anathibitisha, aliyemuumba Abu Bakri anathibitisha kwamba Abu Bakri ni katika wenye ubora na fadhila, asiape. Baada ya kuapa Abu Bakri akasema, wallah nitakata msaada wangu kwa Mistah. Mistah anaingia katika orodha ya wanaomtukana binti yangu kwamba amezini na Safwan bin Mu'attal. Mistah huyu ambaye nampa katika vipawa vyangu anamtusi binti yangu, wallahi simsaidii Mistah. Allah akamkataza Abu Bakar Siddiq asikate msaada wake kwa Mistah. Wala ya'tali ulul fadli minkum wasaa, wala wasiape wale wenye fadhila na ubora miongoni mwenu na wasaa, kwamba hawatowapa tena jamaa zao wa karibu. Na Mistah ni ndugu wa karibu kwa Abu Bakar, kwamba hawatowapa tena maskini, na Mistah ni maskini. Walmuhajirina fi sabilillah, kwamba hawatowapa tena waliohama kutoka Makka kuja Madina, na Mistah ni miongoni mwa hao. Waliyafu waliyasfahu, wasamehe wayaache hayo bure. Ala tuhibbun ay yaghfira Allahu lakum, kwani nyinyi hampendi msamehewe na Allah madhambi yenu? Kama wapenda usamehewe na Allah, msamehe huyu. Mahallu shahid, ulul fadli, wale wenye fadhila na ubora. Aya hii imeshuka kwa Abu Bakar Siddiq kuonesha kwamba Abu Bakar ana fadhila. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man walahu wa ba'd. Ayuha an-nasu ibadallah, fadhila za Abu Bakr mbali na Qur'an, kadhalika zimekuja dalil za hadith, bali maneno ya masahaba wenyewe kwa wenyewe kwamba walikuwa hawaoni mbora baada ya mtume isipokuwa Abu Bakri, kisha Umar, kisha Uthman. Haya maneno ya kina Abdullah bin Umar, bali Umar mwenyewe alikuwa akisema Abu Bakri sayyiduna wa khairuna wa ahabbuna ila rasulillah. Abu Bakri ni sayyidi wetu, Abu Bakri ndiye mbora kuliko sote, Abu Bakri ndiye anayependeza mno mbele ya mtume sallallahu alaihi wasallam. Bali walikiri kwamba yeye ndiye mjuzi wa kujua mafunzo ya Rasuli alayhi salatu wassalam na maneno yake. Ametaja Imam Bukhari hadithi kutoka kwa Abdullah bin Mas'ud, kadhalika kutoka kwa Abu Sa'id al-Khudri bialfadhin mutaqariba, kwa maneno yenye kukaribiana, kwamba Rasuli alayhi salatu wassalam alitoa khutba akasema maneno katika aliyoyasema, inna abda khayyarahu Allah baina ad-dunya wa baina ma 'inda Allah, hakika kuna mja Allah amempa khiari achague baina ya dunia hii na vilivyomo na baina ya yale yaliyopo mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Fakhtara ma 'inda Allah, yule mja akayachagua yale ya Allah, yale ambayo yapo mbele za Allah subhanahu wa ta'ala. Alipoyasema yale, fabaka Abu Bakri, Abu Bakri akaangua kilio, akawa analia. Bali kwenye riwaya ya Abu Sa'id Al-Khudri akawa anasema kumwambia Rasul, fadainaka biabaina wa ummahatina, tuko tayari ya Rasulullah tuwafanye baba zetu na mama zetu ni fidia kwa ajili yako. Fadainaka biabaina wa ummahatina, tuko tayari kuwajalia wazazi wetu, baba zetu na mama zetu wawe ni ukombozi wako likitokea hilo ya Rasulullah.
Hadhi waliompa Rasul, kwamba mtu yuko tayari kumtoa baba yake, yuko tayari kumtoa mama yake kwa ajili ya Rasul alayhi salatu wassalam. Anasema Abdullah bin Mas'ud alipomuona Abu Bakr analia, akajiuliza katika nafsi yake, ma yubki hadha shaykh, kitu gani kinamliza huyu mtu mzima? Ikiwa Allah amempa khiari mja wake kwamba ima achague dunia na vilivyomo au achague vile ambavyo viko mbele zake siku ya Kiyama, huyo mja kayachagua ya Allah, alia nini Abu Bakr? Haya ndiyo aliyoyaelewa Abdullah bin Mas'ud, kwamba kipi sasa chamliza Abu Bakr? Allah kashatoa khiari kwa mja wake, wataka dunia na vilivyomo nikupe, wataka yale ambayo yako kwangu ikiwemo kuniona na makutano yangu, ukutane nami, pepo yangu na neema zangu. Mja huyo akayachagua ya Allah, alia nini Abu Bakri? Kisha akasema Abdullah bin Mas'ud, fakana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam huwa al-abda wa kana Abu Bakrin a'lamana, akawa mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam ndiye mja aliyepewa khiari na Allah, na kwamba yale maneno aliyaelewa Abu Bakr Siddiq kwamba maneno haya bwana mtume sallallahu alaihi wasallam anakusudia kutuaga, mtume tunaachana naye, anatuacha, anaondoka, akawa analia Abu Bakr Siddiq. Akawa Abu Bakr ndiye mjuzi wetu aliyeyaelewa yale maneno kutoka kwa Rasuli alayhi salatu wassalam. Hii ni kuthibitisha ilmu aliyokuwa nayo Abu Bakr Siddiq, na insha Allah yaliyobaki fi alkhutbati alqadima. Wabillahi tawfiq. Allahumma asqina, Allahumma asqina, Allahumma asqina alghaytha wala taj'alna min alqanitin. Allahumma aghithna, Allahumma aghithna, Allahumma aghithna, Allahumma aghithna ghaythan mari'an ajilan ghayra ajil. Ewe Allah, twakuomba mvua ya Rabbal alamin. Ewe Allah, twakuomba mvua ya Rabbal alamin. Ewe Allah, wanyesheleze waja wako na wanyama wako, wewe kwa utakayo ni mwenye uweza. Inna nas'aluka biasma'ika alhusna wa sifatika alula, walhamdulillahi rabbil alamin.